Vile vile basi tukizidi kuendelea mbele, hivi majuzi pia kulikuwa na kisa kimoja cha ajabu kweli kweli, manake mwenyewe nimeyashuhudia mambo hayo yaliyokuwa yakitokezea katika kupiga piga raundi kwangu hivi. Siku moja nikaenda upande wa Lighthouse. Basi pale kulikuwa kuna mzungu mmoja ambaye kama unavyojua wazungu wakija hapa hupenda sana kutangaza mambo yao ya dini dini ile kwa Kikristo na nini. Basi siku hiyo akampata Mkamba mmoja alilala pale town. Basi akamwita yule Mkamba, ambia, "Yes, excuse me, do you know English?" Ambia, "Of course, of course. I been it my nursery. Vul, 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 I know vul, vul English." Ambia, "Okay." And we go together and then I'll talk in English and then he translates in Swahili. Am I right? But no problem. I been it my nursery. I believe, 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 all the problem. Bas, yani yule mzungu akaona huyu bwana yuwajua Kiswahili. Sasa wakatoka mpaka Lighthouse. Sasa huyu mzungu akawa yuwatangaza kwa Kiswahili ile mambo ya Jesus na nini. Basi na yule akawa yuwa translate kwa Kiswahili, yule asema kwa Kizungu. Basi huyu mzungu akaanza, "For the name of Johannesburg." Na yule jamaa akabidi aendelee, ndani ya mbuko wa Johannesburg, Jesus will come back. Yesu ni Mkamba. He will come with many many people. Atakuja na pilipili nyingi sana. That is enough of Jesus. Na huo ni ulevu wa Jesus. And so on. Na msimeno pia. Jesus will come with a lawyer. Yesu atakuja na maloli. Hallelujah. Alikuwa Simba Luia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Basi ile mzungu akamtilia, "You talk very nice." Ambe, "Yes, of course. I been it my Natalie. Bull bull. Because kamwana kalaba kenya letio. And my number is njiki njiki mbolo 1 at 66441." Ndio ambia, my number is njiki njiki mbolo 1. I been it my all all development. Naam. Barabara kabisa. Basi huyo ni ndugu yetu ambaye katika kisa cha mbele nafikiri nishawahi kuwapa kisa chake, basi na ana mengi naye pia angependa kueleza. Na vile vile huyu ndugu yetu alipokuja kutoka Machakos alikuwa akikaa pale bondeni. Naam, basi yule ndugu yetu alipokuwa amealikwa hapa Mombasa na ameshukia katika New People's Hotel, ikabidi akae kama kawaida kiasi ya siku mbili tatu, na kama unavyojua pale New People's Hotel kuna misikiti mingi pale. Basi siku hiyo alipokuwa analala pale na nini, sasa kawaida alfajiri kama unavyojua Mombasa na ulimwengu mzima, yani alfajiri huwa ni mwadhini ile swala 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 almu'minin swala swala. Basi yule Mkamba siku ya kwanza akawa lala akasikia ile swala, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, bwana akija kwenye lodging ankuja na pande la rungu, pande la rungu ankuja nalo analala nalo pale. Basi ile alfajiri siku ya pili asikia swala swala, anainuka na rungu usiku naye. Basi yule mtu wa hoteli amuuliza, mzee ndapi? Do ankasirika, sema hapana, aje Mungu mimi nasilika sana. Kila siku alfajiri nasikia swale swale swale, huyu ni swale wa wapi? Kwani huyu swale hawezi kumuita bila ile sivika mpaka afike sivika amwite swale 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 alfajiri. Watu saa ile usingizi unakuja wanaanza kulala nasikia swale swale, kwani huyu ni swale gani? Ambaye bwana huyo swale bwana, huo ni msikiti bwana. Hapana, nasikia swale swale swale, hawezi kumuita namna hii. Ambaye bwana msikiti huo, wala ni msikiti eh. Mbasi sikujua, unajua nilifikiria na wanyawele wa Simba kulukia kwa yu hii kamwana kalaba kanyaleti haja ya Mungu. Haja ya Mungu. Mimi nilifikiri lakini kumbe ni msikiti. Bwana ni msikiti huo bwana, aka bwana. Maanake mpaka nino watu waamshwe alfajiri na ile swala, yani waambiwa waende msikitini. Kwa hivyo basi wewe usi nini bwana usi oh, unajua sikujua, unajua mimi nilifikiri jamaa tu malibanya ile malibanya, lakini basi ile ni msikiti tu, sio wasiwasi. Basi baada ya kumaliza hapo ikabidi yule bwana aondoke, na alipoondoka akachukuliwa pale nyumbani kwa vile alikuwa na hasira na nini, akapelekwa kwenye nyumba pale, akalishwa chakula pale. Basi baada ya kula chakula akafika kwao, awaeleze jamaa zake, ambia ji, wacha mchezo, aje Mungu Mombasa. Mombasa unajua kuna ile wali inaitwa kilau, ile wali ya kilau. Tena ile wali unajua ikipikwa inatoa ile vikongo vikongo, vijiti vijiti, mpaka ile konde ya mababayo pia inatiwa pale ndani, sijui na vitu gani, alafu na vitute vitute hizi na ile mambao, alafu inaitwa pilau. Ya, hiyo wali ukikula aja Mungu ji, wewe kama na kalabaka nyaleti, utalamba mtomo.
Amba basi, hiyo mpilau bwana na biriani. Inaitwa kilao, inaitwa kilao. Wewe unakula ile sima kialavu. Aya Mungu, hiyo sima kialavu. Ile mtuzi yake ni uchungu, lakini sima ni tamu. Ati halua na kahawa, wao waita sima na mtuzi. Basi yote hayo ni kutoka kwa Zawazuke Cheka na Radio, Mbwana Radio Service inakualika na inakwambia for the best cassette, come and choose yourself to Mbwana Radio Service. Vile vile basi tukizidi kuendelea mbele, tunakwenda moja kwa moja hadi studio, halafu tuzidi kuwape vichekesho moto moto kutoka kwake Kibwana Wimli.